Sawa, tunapovuta nanga leo na kurudi tena kwenye kina kirefu cha bahari ya ukweli wa Warumi sura ya 13, Paulo amemaliza tu kumwambia Mkristo alipe kodi zake. Na wapendwa, kama Paulo aliweza kuwaambia watu wa kizazi chake walipe kodi kwa Nero na serikali yake ya Kirumi iliyooza na isiyo na maadili, sidhani kama tuna sababu yoyote ya kukataa kulipa kodi zetu leo. Sasa pamoja na hilo, Paulo anaenda kutuambia jambo lingine ambalo tunapaswa kulipa. Anaandika hapa katika mstari wa 8, msimwe na mtu yeyote chochote isipokuwa kupendana. Sasa kuna makanisa na Wakristo wenye nia njema huko nje ambao wanachukua mstari huu kumaanisha kwamba hupaswi kukopa pesa kujenga jengo la kanisa au kutumia kadi ya mkopo binafsi au hata kununua nyumba kwa mkopo. Paulo hapa hazungumzii dhidi ya kukopesha au kukopa pesa. Kwa kweli, rudi nyuma hadi kwenye Kutoka sura ya 22 ambapo Musa aliwaagiza Waisraeli kuwaruhusu majirani zao wenye uhitaji kukopa pesa kutoka kwao ili tu wasichukue faida yao kwa kutoza riba. Kwa upande mwingine, Daudi anatuambia katika Zaburi 37 na mstari wa 21, mwovu hukopa lakini halipi. Kwa maneno mengine, sio dhambi, si vibaya kukopa. Ni uovu kukopa na kutokulipa. Kwa hiyo kushindwa kulipa mkopo kwa kweli ni alama ya mtu asiyeamini. Kwa hiyo Paulo anapoandika hapa katika Warumi sura ya 13, unahitaji kukumbuka kwamba anatumia wakati uliopo hapa katika aya 8. Unaweza kuifafanua kusema hivi: usiwe na deni kila wakati. Kwa maneno mengine, usikatae kulipa deni unalodaiwa. Sasa wengi wenu mna umeme majumbani mwenu leo. Basi kwa kweli mmekopa kutoka kwa kampuni hiyo ya umeme na wanataka muwalipe kila mwezi. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Mungu ametukopesha kila kitu? Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu. Sisi ni wasimamizi tu wa kile tunachokopa kutoka kwake. Ni nyumba yake, ni mali yake, ni pesa zake. Ni miili yake ambayo ametupa. Ni dunia yake ambayo tunaishi ndani yake. Kwa hiyo sisi ikiwa hatupaswi kukopa au kukopesha, basi Mungu amekuwa mkosaji mkubwa kwa sababu anatukopesha kila kitu. Kwa hiyo Paulo hakemei kukopesha au kukopa. Anasema kwa ufanisi, hakikisha una sifa ya kulipa kwa wakati kile unachodaiwa na kila unapodaiwa. Sasa kuna ukweli wa kiroho katika hoja hii. Paulo anasema hapa kwamba kuna deni ambalo kwa kweli hatulimalizi kamwe. Tena mstari wa 8 anasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana. Unaona, kuna deni ambalo unapaswa kulipa kwa kila mtu huko nje na huwezi kuacha kulipa. Utaweza kulipa kamwe? Fikiri juu yake. Je, tungekuwa wapi ikiwa Mungu angesema hatafanya malipo yoyote ya upendo kwetu? Kwa hivyo kuweka kifungu cha maneno cha Paulo hapa katika lugha ya kisasa, anasema kitu kama hiki: kama muumini, usizidishe kiwango chako cha deni halafu ukatae kulipa chochote au kulipa kwa wakati. Badala yake, zidi kiwango chako cha upendo na usiache kamwe kufanya malipo juu ya hilo. Daima utakuwa na deni la kumpa mtu mwingine zawadi nyingine au malipo mengine ya upendo. Sasa Paulo anaendelea kusema kwamba mtazamo huu wa kuwapenda wengine unatimizia sheria. Yaani kile ambacho sheria inataka, upendo unakamilisha. Na Paulo anaonyesha hili kwa kuleta amri 4 kati ya amri 10. Anasema hapa katika mstari wa 9, usizini. Sasa unaweza kuuliza amri hii ina uhusiano gani na upendo? Naam, kila kitu. Ikiwa unampenda mwenzi wako, hutavunja agano lako la ndoa. Na ikiwa unawapenda watu wengine, hutaki wavunje agano ambalo wamefanya na wenzi wao. Uzinzi ni si tendo la upendo kwa mwingine. Ni kitendo cha kujipenda. Unakuwa muhimu zaidi kuliko mwenzi wako na mwenzi wa mwenzi wako.
Kwa kweli, unathibitisha kwamba unajipenda mwenyewe na kwamba unajifikiria zaidi na kile unachofikiri ni mahitaji yako kuliko unavyomfanyia Mungu. Hivyo upendo wa kweli hutimiza sheria inayokataza uzinzi. Vema, sasa Paulo anarejelea amri ya 6 hapa katika mstari 9, usiwe. Naam, hiyo ni rahisi kidogo kuelewa. Mauaji sio upendo sana, sivyo? Upendo hautafuti kuharibu, inatafuta kulinda. Kisha Paulo anaendelea kuandika, usiibe. Tena amri hii ya 8 inatimizwa kwa kumpenda jirani yako. Ikiwa unampenda jirani yako, hutaingia kwenye karakana yake na kuiba koleo lake au mashine yake ya kukata nyasi au gari lake. Unaweza kuuliza kama unaweza kukopa, lakini upendo unakuzuia kuiba. Na upendo kwa njia unaweza kukufanya uone kwamba jirani yako ana uhitaji na ukusukume kutimiza uhitaji wake. Nakumbuka katika miaka ya mwanzo ya uchungaji, hatukuwa na gari la familia linaloaminika. Mara nyingi, unajua, lilikuwa karibu siku moja au mbili tu kabla ya kuharibika kabisa tena. Sasa tulitaka kusafiri kwenda nyumbani mwaka mmoja huko Atlanta, Georgia, kumtembelea familia ya mke wangu, lakini hatukuweza kuhatarisha safari ya barabarani na kuishia kukwama na watoto wetu. Sitawahi kusahau wanandoa mmoja kanisani mwetu waliposikia kuhusu hilo na kusema, sikiliza, tunataka ukikopa gari letu kila unapofanya safari za nje ya mji kuanzia sasa. Sio safari hii tu, bali kila safari. Walikuwa na minivan mpya nzuri na nikawauliza, mna maana kweli? Yaani, itakuwaje kama kitu kitatokea? Itakuwaje tukipata ajali? Hatuwezi kumudu kukitengeneza. Na itakuwaje kama mtu akikiiba? Sitawahi kusahau jibu la yule mwanaume aliposema, Steven, hatutakukopesha wewe na familia yako kama hatuko tayari kutokipata tena. Ongea juu ya kutulipa, kutupa zawadi ya upendo. Vema, Paulo anaendelea hapa katika Warumi 13, sasa katika mstari wa 9, kutaja amri ya mwisho kati ya zile amri 10. Anasema hapa, usitamani. Sasa amri hii inagusa moyo kabisa wa asili yetu ya kupenda mali ambayo daima inataka kitu zaidi. Na zaidi ya hayo, tamaa hutufanya tusijali mahitaji ya watu wengine wanaotuzunguka. Kwa hiyo badala ya kuona kile wanachoweza kuhitaji, inatufanya tutake kile ambacho wanaweza kuwa nacho. Moyo wenye kutamani hutugeuza kuwa wapokeaji na upendo hutugeuza kuwa watoaji. Tena upendo hutimiza sheria. Kwa hivyo ongeza kikomo chako cha mapenzi, zidi kikomo chako cha mapenzi, na usiache kufanya malipo kwa hilo. Ishi hivyo mbele ya majirani zako, wafanyakazi wenzako, wanafamilia wako, marafiki zako, hata adui zako. Matendo yako ya upendo, roho yako ya upendo kwao itajenga daraja la Injili kwa sababu fikiria hili wapendwa. Injili ni nini? Ni upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo ambao utaendelea kulipa, ukitulipa awamu za upendo kwa umilele wote, kwa maana Biblia inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana saa 3:16. Nakumbuka kusoma miaka kadhaa iliyopita kuhusu wachimba migodi 12 waliokufa katika mgodi wa West Virginia, janga maafa. Walinaswa chini ya ardhi huku kukiwa na gesi zenye sumu. Saa zao za mwisho hazikutumika katika mateso ya kimwili kwa bahati nzuri. Walishindwa tu polepole na gesi hizo hatari na kulala usingizi kana kwamba walikufa. Wakijua kwamba walikuwa wanakaribia kufa, hakuna kitu kingeweza kufanywa kuwaokoa. Walijua hilo, hivyo walitumia dakika zao za mwisho chache kuandika ujumbe kwa familia zao. Mmoja wa wachimba migodi, mtu aliyeitwa Martin Tola, alikuwa msimamizi wa sehemu. Aliandika barua iliyosomeka kwa urahisi, waambie kila mtu nitawaona upande mwingine. Haikuwa mbaya. Nilienda kulala tu.
Kisha akamalizia maelezo yake kwa kuandika maneno haya: nakupenda. Je, unaweza kufikiria ujumbe huu ulimaanisha nini kwa familia na marafiki zake? Maneno yake ya mwisho yalikuwa nakupenda. Basi lazima nikuambie, mimi huwa siishi mazungumzo ya simu na mke wangu au watoto wangu bila kusema maneno haya, nakupenda, kwa sababu nani anajua? Huenda yakawa ndiyo maneno ya mwisho tunayoambiana kabla Bwana hajatuchukua upande wa pili. Sasa vipi kuhusu dunia inayotuzunguka leo? Je, watasikia kutoka kwetu ujumbe wa upendo? Basi Paulo anasema hapa kwamba tunadaiwa na watu wanaotuzunguka deni ambalo hatupaswi kuacha kulilipa, deni la upendo. Na usisahau, kwa kweli tuko katika mchakato wa kuacha dunia hii nyuma. Hatufahamu ni lini. Hivyo basi, tuishi ili upendo wetu kwa watu na Injili tunayowafikishia kuhusu upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo, hiyo ndiyo iwe ujumbe tutakaowacha nyuma. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.